Pale tuangalie pale mstari wa 20 hadi wa 24, 25. Amen. Anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Sikiza sana hapo. Ni sifa gani kustahimili kupigwa, kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema kupata mateso, huu ndio wema, huu ndio wema hasa mbele za Bwana. Nisikilize. 21. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo kwa ajili yenu, akawa mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu mwili wake, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Anasema hivi, kuna sifa gani kustahimili mtendapo dhambi kwa kupigwa makofi? Maana yake ni kwamba mtu anaweza akavumilia aibu, mateso. Hebu angalia, angalieni kituko hicho. Angalieni, angalia hilo hilo. Saa ingine unakosea, pigwa, lakini unavumilia. Sawa eh? Unafanyaje? Unavumilia. Unasema poa, nimevumilia. Aibu. Unavumilia aibu. Ulikuwa mtu wa ovyo, ukavumilia. Unaonekana kituko, lakini bado ukavumilia tu. Ukasema okay, sawa, haina shida. Sijikatai, ndivyo nilivyo. Najikubali hivi hivi. Na hali yangu hii naikubali hivi hivi. Unavumilia. Sasa anasema yale yote uliyavumilia. Sasa umegeuka, umempata Yesu, unakutana na mateso, unakutana na dhiki, unashindwa kuvumilia. Eti kisa wanasema umeokoka, umeingia kwenye hiyo dini ya watu wanaoialia, na wewe unaamua kuacha Yesu. Eti kwa sababu umeokoka, umeingia pale kwenye ile kanisa, wewe unaamua kuacha Yesu kwa sababu hiyo. Eti kwa sababu mzazi amenikataa, basi na mimi naamua kuacha wokovu. Eti kwa sababu mume wangu amenipiga, leo naamua kuacha wokovu. Hapana, hautakiwi kuacha wokovu kwa sababu kuna mambo mengi uliyoyavumilia. Uliwahi kuvumilia mambo ya aibu kabla ya kuokoka. Leo vumilia kwa kila kinachokukuta katika Yesu. Maana yeye mwenyewe aliyapitia hayo. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila. Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikupiga wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, hey, ng'ang'ana bila kujali kitu. Sikiza nikwambie, kuna wakati walifika wakasema ili jana la limeshindikana, la hera.
Shindikana.